Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo, hakuna kungoja.
Ustazi Yohana, asalamu alaikum.
Wabarakatu amina.
Eh?
Wabarakatu amina.
Wabarakatu Amina. Mbona jilambalamba unaona vidole vyote nakwambia unamelemeta sura.
Yaani biriani la leo wala siwezi nikalisahau mie.
Eh, umekula biriani
Biriani pale kwa Mama Petro.
la shughuli
Aise, lile biliani bonge moja la biliani lile.
pale sikulikuwa na maulidi kwa Mama Petro.
Sasa maulidi ile pale wamefanya kufuru.
Eh.
Sio biliani lake, sio la nyama, sio la kuku, wala sio la mbuzi, wala sio la bata.
Mazito, biriani la nini? Mbona hukuniambia? Kumbe mambo yalikuwa yamedamshi huko mamkubwa.
Yaani mambo yalikuwa mpwito mpwito.
Lele lele.
Yaani mambo ile lele kabisa. Nyama zake kule zilikuwa za mdudu.
Mdudu.
Hey, mdudu.
Shehe Yohana, unakula mdudu yule.
Sasa hayo mambo tatu tuanze kubaguana wakati chakula ni chakula tu.
Biriani la mdudu. Na kweli hapo wote sisi ni Watanzania, tutenganishwe.
Ndio wa baba mmoja.
Eh, kwa hiyo mmekula biriani la mdudu.
Sasa tena yani hata lina mafuta.
We, ndio maana kuona unamelemeta umeng'aa sura.
Nimeng'aa sura, yale mafuta angekuwa naruhusiwa kupakwa mwilini yale.
Sasa ngoja nikwambie. Kesho kuna jumuiya pale kwa Mama Hadija. Ehe, sasa Mama Hadija kasema asubuhi lazima apike kitu tudamshe nacho.
Okay. Nilisikia kwamba anatengeneza supu ya nani ile.
Supu ya mdudu.
Na ilivyokuwa ina mafuta ile.
We tunaanza za asubuhi kunywa supu, tunaingia kwenye jumuiya kwa Mama Hadija. Wewe jikwai.
Hiyo basa, hiyo aise kwa kweli hiyo nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Milele inshallah.
Se.
Vile kabla hatujaanza asubuhi, tunakunywa supu kwanza ya mdudu afu ndo tunaingia kwenye jumuiya.
Ndio.
Wewe jikwai.
Mashallah kabisa. Hiyo nzuri hiyo.
Eh.
Na ile supu yake ni nzuri.
Wa!
Kwanza ina mafuta mafuta. Hivi yale mafuta yale mdudu hayaruhusiwi kutumia kwenye kupaka nani kweli?
Inawezekana, haina shida, sisi wote si wa dini.
Moja.
Haina shida, sisi wote si wa Tanzania.
Ndio sisi wote wa Tanzania.
Na mchana sasa, mchana Shehe Yohana, unajua kuna nini? Mazito. Mchana wote tunatakiwa tukaswali kwenye msikiti wa Mtakatifu Noeli. Mchana kuna kitu cha Mtume.
Kumbe ibada zitafanyika pale.
Ndio.
Ese.
Kesho itakwambia kuna nogo. Sikiza Shehe Yohana, mimi ngoja niwahi basi.
Basi hakuna shida, mimi nipo hapa.
Unaendelea kujilamba.
Ese, haya mafuta yake matamu haya.
Haya Shehe Yohana.
Haya bwana, msalimie Mtakatifu Hasani.
Cheka na Mipazo tufurahi pamoja, punguza mawazo.
Mbona afiki huyu?
We mzee, habari yako kwanza?
Ala, kumbe. Mimi heli, wewe salama?
Mimi salama kabisa. Mbona kaka vichochoroni?
Huku kuna mtu niko anamsubiri hapa.
Kwanza kabla ya yote nikupe heshima yako, maana wewe mtu mzima.
Mashallah.
Shikamoo.
Mimi si jambo. Vipi wewe binti, ujambo?
Mimi mwenyewe si jambo, niko heri kabisa. Shikamoo bwana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Vipi mzima we?
Mimi mzima bila tatizo mamkubwa.
Nyumbani hawa jambo huko?
Hawa jambo kabisa mamkubwa. Wewe ujikwai?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Shikamoo.
Alhamdulillah, mimi mzima naendelea vizuri.
Najua kama unaendelea vizuri ila shikamoo.
Kwani wewe mbona unang'ang'ania ng'ang'ania shikamoo shikamoo, wataka kuninyimani?
Sio kwamba nataka kukunyima kitu, hiyo ni heshima. Wewe mtu mzima tayari hivi zishabadilika hizo. Yaani sio nywele hizi, hadi hizo zilizojificha zimeshabadilika zimekuwa nyeupe. Wewe ujikwai? Wewe si unanisahau kuna trokti wewe.
Kwa kama unakuzao kuna troti, ndo hiyo mishikamoo yako kila mara.
Shikamoo ni heshima. Nakupa heshima yako mzee. Shikamoo.
Kumbe ni heshima.
Eh.
Nenda kaamke majirani zako huko kwenu nakokaa, kwa majirani zako, nduguzo, mama zako, babazo.
Kwa hiyo wewe shikamoo huitaki.
Sasa mimi nini?
Kwa hiyo ina maana wewe heshima huitaki.
So sitaki. Wewe mtoto mzuri kama wewe unataka kuninyima kitu gani?
Unachowaza wewe kunyimwa tu, haya basi shikamoo.
Mwawa, jambo.
Wazee wa ovyo hawa. Ngoja nijiondokee mimi maana namba.
Basi tufumbe macho.
Tuombe au?
Ulinzi uje.
Aha, haya.
Ulinzi njooni.
Dalali mkweli,
Nifumbue bado.
Aya, fumbua.
Uko wapi tena huo ulinzi?
Uko wapi ulinzi? Uoni?
Hey! Hey!
dalali mkweli, uongo kwake sumu, huyo ndio dalali mkweli.
Kiwanja nakiona kizuri kabisa, kiko karibu na barabara mamkubwa.
Kiwanja nadhani sasa umeshakiona kilivyokuwa kikubwa, kimetanuka.
Na nimekielewa. Kipana. Yaani kila hengo kimetanuka.
Umekipenda lakini
Nimekipenda kutoka kwenye bottom of my heart. Naongea hadi kizungu, wewe jikwai.
safi kabisa. Hapa kiwanja umepata. Mimi ndo dalali mkweli, mkweli ambao nakuchana ukweli kwamba hiki kiwanja ni kikubwa.
Hamna shida dalali mkuu ndugu yangu.
Hiki hakina mgogoro.
Akina mgogoro.
Hakina mgogoro.
Mimi napenda viwanja vyenye migogoro.
Hiki hakina shida hiyo ya mgogoro.
Basi kama hakina hata hivyo hamna shida kwa sababu mimi mwenyewe napenda migogoro. Si umeniona?
Si umeona hapa mpaka kule, kule mpaka hapa.
Ehe. Ndio.
Yani unajinafasi hapo, unaweka mpaka shule ukitaka, mpaka hoteli ukihitaji.
Ndio. Hoteli.
Ukitaka unaweka.
Mimi nataka nifungue bucha la nguruwe.
Safi kabisa. Wale wa mashehe wale utawapata wale.
Sasa
Hakuna shida hapa. Sijui labda ulikuwa unataka kitu gani tena? Kulipia.
ulinzi, usalama upo, kila kitu
Wewe unalipia tu ulinzi hapa, yani hapa ulinzi sijui ulinzi upo wa kutosha.
wa kutosha.
Ni wewe tu.
Nikiondoka niseme nikiacha kiwanja changu nikishalipia kitabaki sehemu salama?
Yaani unataka uone kwamba kiwanja chako
Kwamba ulinzi upo.
ulinzi upo wa kutosha, unataka tena nikuitie ulinzi uone?
Nataka kama upo sio mbaya, nikauona huo ulinzi, nikaongea nao mimi mwenyewe kwa sababu mimi si ndo mwenye kiwanja sasa hivi.
Upo tayari kweli?
Kutoka kwenye moyo wangu, kutoka kwenye mtima of my heart.
Una moyo wa kuona huo ulinzi?
Unasema moyo? Mimi nina mpaka figo. Unasema moyo tu, mpaka filigisi ninayo. Wewe ujikwai.
Haya, basi tufumbe macho.
Tuombe au?
Ulinzi uje.
Aha, haya.
Ulinzi njooni.
Dalali mkweli.
Nifumbue bado.
Fumbua.
Uko wapi tena huo ulinzi?
Uko wapi ulinzi? Uone?
Hey! Hey! Ah! Mwaka nimeshajinyea bila kujua.
Wewe umetaka ulinzi. Hiki kiwanja chako kipo sehemu salama. Na siwezi nikakuongopea kwamba hapa hakuna ulinzi.
Nyie.
Ulinzi.
Walisha jamani, tumbo la kuala.
Nendeni, nendeni basi, mnamtisha, nendeni.
Wametoka wapi?
Si unataka ulinzi?
Wewe hapana. Nilikuwa nataka kiwanja. Hapana, wewe ni nani?
Wewe.
Nimekwambia mimi na wewe basi tena tuachane, sikutaki. Ujikwai. Mapenzi yanalazimishwa tangu lini? Mimi nishakupiga kikono makubwa, sikutaki, sikutaki tena. Tafuta wako, nishampata wangu. Siku hizi subiri kwanza ex wangu, subiri kwanza ex wangu, nitakupigia simu ex. Unasemaje? Masikuelewi, naona unakuja kushika tumbo.
Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Milele inshallah.
Samahani kwanza kwa hapana kwanza.
Umebanwa na mavi?
Mi samahani kwanza kwa usumbufu kwanza.
Bila samani na kusikiliza ustazi.
Maana nimeenda hospitali imeshindikana. Nimeenda hadi kwa mganga pia imeshindikana.
Usiniambie, yaani una matatizo kiufupi. Sasa mimi mbona sio dokta?
Sawa, kuna shida. Mimi nimeelekezwa kuna sehemu niende nikifika.
Kwa mganga.
Kwa mganga nishaenda nishafeli.
Umeelekezwa wapi?
Nimeambiwa huku mbele kuna kanisa.
Huku.
Wanaombeombea watu.
Kanisa lipo.
Sasa ndo nimepita hapa niseme huku kabla sijapotea tena, nikuulize hilo kanisa la Mtakatifu Hasani liko wapi?
Kanisa Mtakatifu Hasani.
Ndio.
Yule anaitwa mapepo kwa majini.
Ehe.
Kanisa lako umeona hivi, unaenda mbele kidogo. Unakunja mashariki, baada ya mashariki unakunja magharibi, unanyosha moja kwa moja kaskazini, kusini, baada hapo una cross multiplication, unaenda moja kwa moja mpaka nini west.
Kumbe ndo karibu hivyo.
Karibu sana. Anasifika huyo Sheikh Hasani kanisani kwake.
Huyo mtaalamu nasikia huyo ana hatari sana huko, kupo vizuri nasikia, maana tumbo langu hili.
We balaa, kuna muda anakanyagisha tu mafuta. Ndio. Wewe wai nani huyo Hasani? Ana baya hajalogwa, sio shida zake.
Ngoja niende maana hili tumbo linawasha, sijui umenilisha upupu.
Hamna shida, saa 7 ndio hii, wai kabla zana haijalia.
Basi takibiri, takibiri.
Haleluya. Haleluya.
Njoo sasa. Yaani wewe kuchangamka uchangamki.
Nakuja.
Unaenda wapi sasa? Sogea hapa, sogea hapa. Wewe mambo yako, mimi nitakuja nikuache nikubwage hivi.
Sasa unaniachaje?
Habari bwana.
Mimi nzima tu.
Salama.
Ni nzima, wewe salama.
Siko salama, mimi niko salama na mke wangu niko salama bwana.
Ni heri. Karibuni.
Safi kabisa. Sasa mwenye nyumba bwana, mimi ni mtu wa kusafiri safiri sana, ni mtu wa kutoka yani.
Ndio. Huna shida, unataka unipa kodi yangu kabisa.
Hapana. Kodi tumeshamalizana mzee, nimelipa miezi 6 na ndo kwanza mwezi mmoja, bado mitatu.
Okay.
Yaani iko hivi. Mimi ni mtu wa kusafiri sana, ni mtu wa kutoka toka. Hata mke wangu analijua, si ndio maana?
Nyie ndio mliotoka juzi.
Ndiyo.
Yaani mimi ndo mtu wa kutoka, nasafiri naenda narudi.
Nyie ndio wale wa kutoka toka mlikuwepo.
Mimi
Wewe. Sawa, kuna shida.
Sasa mimi bwana, mke wangu ana shida, ni muoga, ana muoga sana.
Yaani anaoga sana maji.
Ni muoga, ana roho ya uoga, nafsi ya uoga.
Naogopa.
Yaani hawezi kubaki peke yake nyumbani. Kama nilikuwa nasafiri mara nyingi nampeleka kwa mama. Sasa mama yake naye ana matatizo, anaumwa, na nikiangalia na mama kule mwingine naye amesafiri naye kule amepata msiba kijijini. Hivyo sasa nikaona kumwacha peke yake nyumbani sio vizuri kutokana ni muoga. Nikaona ni bora nije nikuachie wewe mwenye nyumba kidogo hapa uniangalizie mke wangu bwana, ukae naye.
Sio kweli. Yaani unataka uniache mkeo?
Naogopa bwana.
Mke wangu ni muoga kwa kweli, yani anaogopa sana. Yani anaogopa. Naomba sasa unisaidie kitu tu, ukae naye tu. Yani ukae naye hapa kwako, mimi mpaka nitakaporudi nitakuja kumchukua.
Yaani asubuhi kukicha anakuja anakaa na mimi, si ndio?
Yani ni mwanzo mwisho tu naishi naye hapa kwa sababu nyumbani hawezi kukaa peke yake.
Sio kweli, hizo lawama.
Unisaidie bwana, mke wangu naomba nawe jitahidi sasa. Nitakuacha peke yako mimi.
Ndio, naogopa.
Hivyo bwana, nisaidie tu siku mbili tatu tu hizi, mimi sichelewi.
Mimi hapa chumba changu kimoja. Sasa nakaa naye vipi mkeo?
Haina shida hiyo, ni mvumilivu huyu, ni mvumilivu, ni mstahamilivu sana, anayaweza, ni mtu anayaweza.
Wewe mwanaume wako.
Akirudi nitarudi nyumbani.
Kwa hiyo nataka naye umekubali kabisa ubaki na mimi.
Naogopa iko peke yangu.
Nisaidie kweli. Kana ni wiki moja, ni wiki moja, nikimaliza wiki moja mimi kabla ya siku ya 7 ile nitakuwa nimesharudi, siku ya 6 niko nyumbani.
Hivi unajua wiki moja nyingi. Sio kweli bwana.
Yani siwezi kurudi mnene bwana, nitarudi na kitambi, naenda kutafuta riziki, narudi.
Mwambie bwana
Na nikija nitakulipa, nitakupoza.
Sawa, wewe jifanye hauna di mbili. Kwa hiyo unataka abaki hapa.
Ishi naye tu, mimi haina shida.
Kuanzia leo au kesho?
Yaani kuanzia leo ataenda kuchukua tu mizigo yake nyumbani, sasa mimi ndo nilikuwa natoka hivi na washikaji wananisubiri.
Yaani sasa kukaa hapa anachukua na mizigo kabisa anahamia. Au wewe umeshindwa maisha unanikimbia kijanja mkeo wewe.
Yaani nguo zake za kuvaa sasa mimi naelekea site mzee. Nisaidie ndugu yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako, sina msaada mwingine zaidi yako.
Huo jirani mbaya sasa huo unataka kuniletea lawama wewe, nongwa hizo sasa. Kweli.
Amna, usijali.
Mimi hapa nyumbani sina mboga za kueleweka, sawa? Nashindia lilende kila siku.
Yaani kuhusu swala la kula,
Huyu kashazoea nyama, hauna hata na matumizi.
kuhusu kula matumizi nilishamwachia mimi anayo. Hana shida.
Basi sawa.
Yaani sisi shida ni moja.
Nayo.
Mke wangu ana tatizo la uoga. Ni muoga sana. Yaani huyu nafsi, unaona moyo unadunda. Sasa hivi nikimwacha na hisi naweza atakajifia mwenyewe ndani. Kwa hiyo ni bora ukae naye wewe wiki moja. Mimi nikirudi namchukua mke wangu, haina shida. Nisaidie ndugu yangu, nisaidie sana. Baba mwenye nyumba, nisaidie na kuomba. Nisaidie. Nikirudi na kulipa ile kodi tena miezi 6, sinajua itakuwa bado haijafika miezi 6, nitakuongeza kodi ya miezi 6.
Hakuna shida.
Nisaidie.
Kama tutaelewana vizuri, utakaa bure.
Basi sawa, mimi naomba nikuachie basi niende.
Sawa.
Mke wangu uwe makini sasa.
Usikatae.
Yo.
Umesikia, uwe makini. Uwe makini sawa.
Haya, usijali.
Huyu mimi
Mjilinde.
Sawa.
nalinda huyu. Huyu
Mjilinde, mjilinde.
Safari njema.
nalinda.
Asiwe muoga, anaogopa sana.
Usiogope, sawa.
Ujitahidi kumkumbatia akiwa anatetemeka na maana asante, asante wewe.
Namuona.
Haya, bye.
Bye.
Mwanaume. Upo hapa? Hey. Toto lako hilo nimekuletea. Si unataka mtoto wako mlee mwenyewe? Mlee. Nimekuletea wewe ili umlee. Babako huyo kila siku napiga simu. Oh. Mlee wewe sasa. Mimi naondoka zangu.
Mpenzi, vipi?
Ndio kama unavyoona. Nimeachiwa mtoto hapa kwamba anasema simpelekee huduma.
Oh, sijali, mimi nitamlea tu.
Utamhudumia kweli?
Kweli siwazi.
Eti mimi nitamlea. Hebu mlete mwanangu. Eti nitamlea. Wewe unapajua leba eh? Au unapasikia? Nitamlea. Na wewe kabisa unakubali.
Kwani wewe umesemaje hapa? Si unataka huduma?
Nimesemaje?
Mtoto umeniacha.
Nataka huduma. Nataka huduma ndio kwa ajili ya mwanao, sio mimi. Na huyu kimada wako huyu mwambie. Wewe tena jiangalie, afu na wewe tutakutana kwenye dawati.
Achana naye.